Karibu tena katika darasa la afya ya uzazi. Na katika afya ya uzazi leo nakuja kuelezea changamoto moja ambayo imekuwa na maswali mengi sana. Ni kwa nini napata mwasho mkali mara baada ya kushiriki tendo la ndoa? Unapomaliza tu kufanya mapenzi unapata mwasho mkali sana sehemu za siri. Hii inasababishwa na nini? Na hii ipo pande zote, ipo kwa wanaume na kwa wanawake pia, lakini wahanga wakubwa ni wanawake, na hii inatokana na jinsi ambavyo maumbile yao yalivyo. Kwa hiyo wewe ambaye una changamoto hii, na imani tega vizuri kabisa masikio yako hadi mwisho, utapata nini kinasababisha jambo hilo. Na kuna wale watu ambao huwa wanapenda kusikiliza nusu nusu, alafu anakuja kuuliza maswali mengine. Nitakuwa sijibu maswali ambayo yanajirudia hali ya kuwa nimetoa tayari makala. Yaani hii video kuna mtu atasikiliza sababu mbili, alafu atakutafuta WhatsApp kuuliza sababu nyingine. Wakati hii video zote sababu nimeshaziweka hapa. Hebu sikiliza video hadi mwisho, kama hauna muda itunze, baadaye utaisikiliza. Sio lazima uisikilize mara moja yote. Sikiliza sasa hivi, baadaye pia malizia. Kuepusha usumbufu. Kiukweli sitakuhudumia. Haya, sasa mwasho mkali baada ya kushiriki tendo la ndoa unasababishwa na mambo yafuatayo. Jambo la kwanza, inawezekana ni kutokana na ukavu ambao upo katika uke wako. Hii ni kwa upande wa kina mama. Ukeni kunapokuwa kukavu sana, maana yake msuguano nao utakuwa mkubwa sana. Sasa kadri ule msuguano unavyokuwa mkubwa, ndipo unatengenezeka kuchubuka kwa baadhi ya maeneo ya ndani ya uke wako, na michubuko hiyo basi inaweza ikapelekea moja kwa moja upate mwasho mkali mara baada ya kushiriki, kwa sababu unapomaliza kushiriki ile michubuko, kumbuka uke siku zote kwa ndani huwa unatoa ute ute, yani ni laini, ni sehemu ambayo ni laini sana. Sasa ule ulaini ulaini plus kujisaidia, maana yake tayari unaanza kutengeneza mwasho, kwa sababu ile tundu, position ya tundu ya kutolea mkojo ndani ya uke wako na ule mlango wa uke wenyewe vipo karibu karibu. Kwa hiyo unapokojoa, manake ule mkojo unakuwa unagusa katika zile sehemu ambazo zilikuwa zimepata michubuko kutokana na ule ukavu. Kwa kufanya hivyo, manake hapo utaanza kupata mwasho mkali mkali sana mara tu baada ya kushiriki tendo la ndoa. Kwa hiyo inawezekana ukawa unapata mwasho mkali kwa sababu ya uke wako kuwa mkavu. Lakini sababu ya pili ni allergy. Kuna watu ambao wana allergy na vitu fulani, na hii sana ipo kwa upande wa kina mama, wanawake, wadada. Kuna ambao wana allergy na mafuta ya kondom, yale mafuta ambayo yanapatikana katika ile mipira ya kondom, na yale mafuta yanakuwa yanawaletea allergy katika sehemu zao za ndani au nje za uke wao. Hii ni kwa wanawake. Kwa hiyo inawezekana unapata mwasho mkali kwa sababu ya allergy ya mipira ambayo mmekuwa mmetumia katika tendo hilo. Sio wanawake wote, lakini wanawake wengi pia wapo katika changamoto hii. Yaani mpenzi wake akitumia tu mipira basi lazima apate mwasho mkali usio wa kawaida. Hili ni janga, ni janga kwa sababu itakufanya usipende kutumia mipira, lakini usipotumia nayo pia ni hatari kiafya yako. Kwa hiyo yawezekana unapata kutokana na allergy. Lakini jambo la tatu, nini sababu? Ni maambukizi. Inawezekana umepata maambukizi kutokana na lile tendo. Maambukizi gani? Maambukizi ya bakteria. Mwenzi wako kuna bakteria wachafu kawamwaga pale kupitia yale manii ambayo ameyatoa pale, na wewe wale bakteria ukawabeba. Bahati mbaya au nzuri, bakteria huwa wana show effect mara moja tu mara baada ya kuwekwa sehemu fulani. Namaanisha kwamba uwezo wake wa kuonesha dalili ni mrahisi sana ukilinganisha na infection na vitu vingine. Kwa hiyo unapokuwa na bacterial infections kwa wakati huo, kutokana na tendo hilo, unapomaliza basi utaanza kuona unapata miwasho sehemu hiyo. Kwa hiyo yawezekana kabisa unapata mwasho huo kutokana na hayo maambukizi ya bakteria ambayo umewapata kutokana na kushiriki hilo tendo la ndoa.
Lakini sababu ya mwisho ni sexual transmitted infections, magonjwa ya zinaa au magonjwa yote yanayosababishwa au kuambukizwa kwa njia ya ngono yanawezekana yakawa ni sababu ya wewe kupata muwasho mara baada ya kushiriki tendo hilo. Sexual transmitted infections yapo mengi sana. Kuna yanayosababishwa na virusi, kuna yanayosababishwa na bakteria. Kwa hiyo muwasho mara baada ya kushiriki tendo hilo inawezekana ikawa ni ishara ya kupata matatizo hayo. Kama gonorea, kisonono, kaswende, HIV na mengine mengine. Pia inaweza ikawa ni sehemu ya magonjwa ambayo unaweza ukayapata kwa kushiriki tendo hilo. Sasa kuna magonjwa ambayo huwa yana show effect pale pale na mengine baada ya muda fulani ndipo unaona dalili zake. Kwa hiyo kuna yale ambayo ni magonjwa ya zinaa ambayo unaposhiriki tendo la ndoa ukimaliza, kama mwenzi wako amekupatia, basi na wewe hapo hapo unaanza kupata athari ikiwemo hii ya kupata mwasho mkali ukeni au umeni kwa upande wa wanaume. Hii sexual transmitted infection ipo pande zote kwa wanawake na kwa wanaume, kama ilivyo tu fungus. Fungus ni infection ambayo mwanamke anaweza akampatia mwanamume na mwanamume anaweza akampatia mwanamke. Wewe mwanamke mwenye fungus, mmeo akikuingilia anaweza kuyabeba yakamwingia yeye. Kwa hiyo pale pale anaweza kupata mwasho mkali kutokana na athari hiyo. Wewe ukiwa na UTI, mpenzi wako akikuingilia naye pia atapata UTI. Kwa hiyo baadaye unaanza kupata dalili za UTI. Kwa hiyo nini kinasababisha mwasho? Ni hizo sababu nne ambazo nimezitaja hapa. Inawezekana ukavu au allergy au infection au magonjwa ya zinaa. Sasa nini kifanyike unapoona dalili hizi? Kwa kawaida mwasho ule ambao unatokana na dry, ukavu sehemu za siri, huwa unaisha siku ile ile moja tu. Almost siku ya kwanza ya pili mwasho ule umeisha. Na mwasho unaotokana na allergy, huu unaweza ukawa endelevu au ukaisha. Ukimaliza kujisafisha vizuri sehemu yako ile, inawezekana ukaisha. Au allergy nyingine inaweza ikapelekea hadi ukaota na vipele, ikaendelea hivyo infection hiyo ikaenda, lakini baadaye inapotea. Lakini unapoona huo mwasho haukati, unakuwa endelevu, wiki ya kwanza bado, basi hapo usije ukafumbia macho ukadhani ni jambo la kawaida. Ni vyema ukaenda kupima utambue nini changamoto, na unapomaliza kupima yakagundulika kwamba una matatizo fulani, basi hapo nako utaanza tiba na mwisho wa siku utakuwa sawa. Kwa hiyo tiba gani nitumie? Tiba inategemea na vipimo ambavyo utakavyovipata mara baada ya kupima. Ukigundulika una fungus, tafute, utapewa tiba asili za fungus, utaelekezwa utatumia. Ukigundulika una tatizo fulani, nalo pia litafutie tiba yake kulingana na ukubwa wa hilo tatizo. Kwa hiyo na imani nitakuwa nimejibu vizuri na nimeeleweka. Kikubwa usisahau kusubscribe katika chaneli hii hapa ili wa kwanza kuweza kupata makala zangu. Lakini pia nina darasa la kufundisha Kiingereza. Kwa wewe ambaye unapenda kujifunza lugha hiyo, popote ulipo, nafundisha online kupitia WhatsApp kwenye simu yako ya mkononi. Uwe nje ya nchi, uwe Tanzania, Ulaya, Omani, wapi, unaweza ukajifunza lugha hii na ukaielewa vizuri tu. Darasa linafanyika online kwa WhatsApp na ada ni nafuu sana, shilingi 25,000 pekee. Hii ni kwa darasa binafsi, wewe na mimi. Alafu kuna darasa la group wengi, la wanafunzi wengi. Hili ada yake inakuwa ni shilingi 10,000. Yaani mnaunganishwa katika group la wanafunzi wengi, alafu nakuwa nawafundisha humo. Na system ya ufundishaji, nafundisha kupitia video, nafundisha kupitia maneno, picha na njia nyingi nyingi kulingana na uelewa wako wewe mwanafunzi. Muda wa kusoma unaupanga wewe kwa upande wa binafsi. Muda wa kusoma unaupanga wewe, mimi nitakuwa naufuata huo muda wako. Kwa hiyo muda wote huo usome usiku saa ngapi is okay. Wewe ambaye una nia, nitafute WhatsApp, andika Kiingereza au kujifunza Kiingereza. Nitakupatia utaratibu wa malipo, utalipia huduma, utajifunza. Ila angalizo ni kwamba Nitafute WhatsApp wakati ambao tayari umeshajiandaa kihela, yaani ushaandaa ada ya mwezi mmoja ambaye ni 25,000 au ya miezi yote mitatu ambaye ni 75. Unanitafuta WhatsApp kwamba mwalimu, sasa niko tayari, nataka nianze darasa, na kupatia namba, unalipia, muda unaolipia unaanza kusoma. Usinitafute WhatsApp kama hauna nia ya kuanza leo. Naomba sana, hii ni kuepusha usumbufu. Usije ukanitafuta leo ukaniambia tunahojiana pale alafu naambia nitaanza mwakani mwezi wa tatu. Subiria mwakani mwezi wa tatu ukiwa na hela nitafute. Kwa wewe ambaye unanitafuta leo WhatsApp, maana yake inamaanisha tayari una hela yako katika simu, unataka ulipie darasa uanze. Wewe ndio na kuomba unitafute nje ya hapo, jipange kwanza. Asanteni sana na niwatakie siku njema.